Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo. Natumai kwamba u mzima na Mungu ni mwaminifu, anaendelea kukulinda. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye unaendelea kusikiliza neno la Kristo kutoka kwa watumishi wake pande zote tu. Kwa hivyo amani ya Kristo iwe na wewe. Pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya muda huu ambao tumeupata, muda mzuri ambao labda tungekuwa na shughuli zingine za kufanya, lakini maandiko matakatifu yanatuhimiza kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kwa hivyo tunapoendelea kujifunza, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. Basi kwa dakika moja niombe kwa ajili ya neno. Mungu mtakatifu, Baba muumba wa mbingu na nchi, ni wewe imekupendeza Mungu sisi kuweza kukutana mara nyingine na ndugu huyu anayetusikiliza ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Amani yako Kristo iwe juu yake na juu yetu sote. Upendo wako wa ajabu uwe juu yetu, Bwana wa majeshi. Tunaomba na kuamini neno lako Bwana, ulibariki na kulitakasa. Uniruhusu nene yale ambayo mbingu imeruhusu Bwana kuyasema wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana ndugu. Wewe ni mtu wa maana sana, pia wewe ni mtu wa muhimu sana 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 sana. Ikiwa itakupendeza mafundisho haya ama ujumbe huu mfupi ambao tutakao utengeneza hapa kwa niaba yangu na kwa niaba yako na kwa wengine, ikikupendeza unaweza kushare na wengine ya, na kama bado utakuwa hauja subscribe channel hii ili uwe unapata neno la Mungu kwa wakati, kila utakapoingiza mafundisho ya neno la Mungu itakupendeza wewe uwe wa kwanza kupata mafundisho, kwa sababu itusaidie kwenda pamoja. Hilo si mkazo, hilo ni kwamba tu unaweza kufanya hivyo muda wote ambao unaweza kujisikia kwa hiari yako. Bwana tusaidie sana. Jana tulijifunza kwamba Yesu Kristo ni mwombezi wetu, anatuombea kila siku kwa Mungu, kwa sababu sisi kama wanadamu wakati mwingine tuko wadhaifu, tunachoka, tunashindwa kuomba, madhaifu ya mwili. Watu wengine ambao tunaishi katika nchi hizi za ugenini, unaweza kuona kwamba watu wengi, sio wote, wanakuja makazini wamechoka, hawana muda wa kuomba. Hawana muda wa kuomba, na hii imeshamiri sana. Wengine afadhali aiangalie angalie simu, kompyuta, television, lakini hana muda wa kupekua neno la Mungu, hana muda wa kuomba Mungu. Lakini nikataka nikumbushe jambo moja kwamba palipo na madhaifu yetu, ikiwa tu tunamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaye mwombezi ambaye ndiye Yesu Kristo. Tunaye mwombezi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu utusaidia, utuombea kwa Mungu. Na maandiko pia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 28, wa 25, sorry. Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 25 inahakikisha kwamba Yesu anatuombea. Ama utakwenda pia kuhakikisha kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wake wa 34 inahakikisha kwamba Yesu Kristo ni mwombezi wetu pamoja na Roho Mtakatifu. Ukianza pale 26 hadi 34 utaenda kugundua kwamba Yesu Kristo ni mwombezi wetu, Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu. Na tulisema kwamba kwenye clip iliyopita kwamba tunaposema Yesu Kristo tunamsema Roho Mtakatifu. Tunaposema Roho Mtakatifu tunasema Yesu Kristo. Ni swala tu la ufafanuzi ili watu waweze kuelewa. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo tumeahidi kwamba katika somo hili Tutajifunza mambo matatu. Tayari tumejifunza juu ya Yesu ni mwombezi wetu. Kwa hivyo leo tujifunze Yesu Kristo ni mtetezi wetu. Kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wake ule wa kwanza inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake wa kwanza nasema, ninasoma katika jina la Yesu mtakatifu sana. Watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Amena. Kwa hivyo maandiko yanatuhimiza kwamba tusio watenda dhambi kama watoto wa Yesu. Tusio watenda dhambi kwa sababu tayari tumeshamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tusitawaliwe na maisha ya dhambi kwa sababu tunaye mwombezi. Na huyo mwombezi wetu ambaye ndiye Yesu Kristo, yeye ndiye mtetezi wetu. Anatutetea vipi? Wakati tunapoishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza yeye, yeye yuko pale kututetea. Anatutetea wakati shetani anakuja kutuvuruga katika maisha yetu. Shetani anapotuletea majaribu ambayo yanashinda imani yetu, Yesu Kristo yuko pale kutukingia kifua. Yesu Kristo yeye yuko pale kutukingia kifua, yuko pale upande wetu kutupigania ili shetani asiweze kutushinda. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 10 anasema hivi. Anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sikiliza hii kwa makini. Shetani siku zote utushitaki kwa Mungu na utushitaki kwa yale tunayoyafanya. Ikiwa tu tunafanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, kazi ya shetani ni kutushitaki kwa Mungu. Haleluya. Weka hili kwa makini sana. Kazi ya shetani ni kutushitaki. Pale unaposema namwamini Yesu Kristo, namfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu tena unafanya ukahaba, shetani anakuja na kuenda kutushitaki kwa Mungu. Angalia yule ambaye anasemaga ni Mkristo, ambaye yule anayesema kwamba yeye anakupenda, bado tu ni kahaba, yule hajakuwa wako Mungu, yule angaliki mtu wangu. Unaona? Shetani anatushitaki pale unaposema kwamba umeokoka, tena wewe uasherati niachie, uzinzi niachie, umbea niachie, ulevi niachie. Kazi ya shetani anakushitaki kwa Mungu. Unaona? Lakini sasa tunaposema Yesu Kristo ni mtetezi wetu, sikiliza mstari wa 11 unasemaje? Unasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Yesu Kristo anasimama kuwa mtetezi upande wa wale ambao hawakuipenda dunia hadi kufa, upande wa wale ambao wanaosema kwamba sisi tumemkataa shetani na mambo yake yote, kwa hivyo tutabaki na Yesu, tutamfanya Yesu Kristo kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Kwa hivyo hao ndio Yesu anasimama upande wao. Wakati shetani anakuja na majaribu, anakuja na mishale, Yesu anakinga kifua chake mbele kwa kututetea. Kwa hiyo Yesu anakupenda, mtu wa Mungu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Kamwe usimupe shetani nafasi katika maisha yako. Maandiko yanatueleza kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tukimpinga shetani na mambo yake yote, naye atatukimbia. Atatukimbia kwa sababu shetani anakimbia sana mtu ambaye anajitenga na uovu, mtu ambaye ameweka neno la Kristo ndani yake, Mtu ambaye amedumu katika maisha ya kuomba. Yesu Kristo maisha yake ilikuwa ni maisha ya maombi. Kwa hivyo na sisi kama Wakristo tukitaka Yesu awe mtetezi wetu, tudumu katika maisha ya kuomba, maisha ya kuomba Mungu, maisha ya kumtafuta Mungu, maisha ya kufanya ibada, ibada ya nyumbani, ibada makazini kwetu, ibada kwenye madhehebu yetu. Watu wengi tunaposema ibada au tunapotamka neno madhabahu, wanachukua tu picha ya kanisani, hiyo ndio madhabahu. Sikiliza nikwambie siri moja. Madhabahu ni wewe unayenisikiliza, wewe ndiye madhabahu. Kwa sababu ibada ni mahali ambapo wewe kama wewe umetenga muda wa kuzungumza na Mungu. Madhabahu ni eneo ambalo wewe umefanya eneo hilo kuwa wakfu mbele za Mungu. Inaweza kuwa chumbani kwako, inaweza kuwa nyumbani kwako, kwenye baraza, kwenye baraza yako ambapo unafanyaga ibada na watoto wako na mke wako. Hiyo ni madhabahu. Kwa hivyo madhabahu ni eneo la wewe ambaye umetenga eneo la wewe kuzungumza na Mungu. Hapo ndipo tunaita madhabahu, kwa sababu makuhani hapo zamani walikuwa wakienda madhabahuni, ni eneo la kwenda kuongea na Mungu, ni eneo la kwenda kuzungumza na Mungu, ni eneo la kwenda kumweleza Mungu shida za taifa, shida za ukoo, shida za jamii, shida zetu binafsi. Kwa hiyo madhabahuni ni eneo ambalo wewe umefanya kuwa eneo rasmi la wewe kuzungumza na Mungu. Kwa hivyo ukiwa na maisha kama hayo, ndiposa pale Yesu Kristo mwenyewe anapata nafasi ya kuweka kifua chake kukutetea wakati shetani anapanga mbinu za kukuangusha kiuchumi, za kukuangusha katika dhambi, za kukuongoza katika njia mbaya. Yesu anaonekana katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, shetani hakuogopi wewe kwa sababu umeokoka. Hapana. Shetani hakuogopi kwa sababu wewe unaomba sana. Hapana. Kwa sababu shetani yeye ni mamlaka ingine, ni mamlaka ya giza. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, si vya damu, si vya damu na maji. No, tunapambana vita na falme za giza na mamlaka ya giza. Kwa hivyo shetani anamuogopa Yesu Kristo. Yesu akasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, napenda sana kunukuu andiko hili, Mathayo sura 28 mstari wa 18 anasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hivyo Yesu ndiye mwenye mamlaka ya kumshinda shetani. Kwa hiyo shetani hakuogopi wewe, hapana. Shetani anaogopa yule aliye ndani yako. Yesu anasema, mkilishika neno langu na kulitii, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nami na Baba yangu tutakuja kuweka makao ndani yenu. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba hamjui kwamba miili yenu ni hekalu langu. Roho Mtakatifu ameweka makao ndani mwako. Kwa hivyo wewe uko mwana wa Mungu na Yesu ameweka makao ndani mwako. Kwa hivyo shetani anaogopa kile ambacho umekibeba. Anaogopa Yesu Kristo ambaye ameweka makao ndani mwako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, maisha yetu yanatakiwa kuwa maisha ya kujitenga na dhambi, maisha ya kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu si kusema usimsogelee Yesu. Mungu anasema, njooni wanangu, mnisogelee mimi nami nitakuwa karibu na ninyi. Kwa hivyo kumwogopa Mungu ni kule kujitenga na maovu kabisa, ni kule kukataa dunia na mambo yake yote. Kama ulikuwa kahaba na umesema unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi acha ukahaba, acha kuvaa mavazi ya makahaba. Kama kweli ulikuwa mzinzi, mwasherati, na umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi acha maisha ya uasherati. Kama ulikuwa mwongo, acha maisha ya kudanganya. Jitahidi kusema kweli, kwa sababu Yesu yuko ndani mwako. Bwana akubariki. Neno hili fupi liwe baraka kwako, ili tuweze kuishi maisha matakatifu, ndiposa Yesu awe mtetezi katika maisha yetu, ndiposa Yesu apate nafasi ya kujikingia kifua chake, ili shetani asiweze kutuzuru. Shetani hawezi kutuzuru ikiwa tu Yesu yuko upande wetu. Ukiwa bila Yesu, shetani atakuonea. Ukiwa bila Yesu, magonjwa yatakuonea. Ukiwa bila Yesu, mapepo yatakuonea. Ukiwa bila Yesu, shida zitakuonea. Ukiwa bila Yesu, uchumi utakuonea. Maana yake nini?
Hata ukipanga mipango yako yote yanavurugikana, hayaendi. Ni kwa sababu Yesu amejitenga katika maisha yako. Kwa hiyo mtafute sana Yesu, mtafute sana mwana wa Mungu ili maisha yako yawe safi, ili Yesu asimame kwa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Bwana akubariki. Amani ya Kristo iwe na wewe. Kwa maneno haya machache, Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.